Furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Haleluya, ndugu mpenzi msikilizaji wa PhD Ministry na ndugu mpenzi mtazamaji wa PhD Ministry. Karibu sana. Tuna sala fupi ambazo tunataka kuongea na Bwana Mungu wa majeshi. Tunaomba Bwana tutakase kwa damu yake na Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kuomba mbele zake kwa dakika hizi chache. Barikiwa basi katika jina la Yesu aliye hai. Tayarisha moyo wako, tayarisha na nafsi yako na hata mwili wako kwa ajili ya kupokea. E Mungu mtakatifu, lihimidiwe jina lako. Niombe usikie Bwana, nifundishe waelewe, niombe wakombolewe, niombe waokolewe, nisifu Bwana wakusifu, mbegu yao ikae ndani yao, imee ile mbegu ikue tena izae sana. Bwana wa majeshi, Bwana nibarikiwe sana Mungu wangu, Bwana wabarikiwe sana. Nisilie tena e Mungu wangu, furaha iwe kwangu muda wote, inifunike kama blanketi. Furaha na neema na kibali na nguvu na ulinzi vikawafunike wote wanisikiao kwa jina la Yesu, kama blanketi katika jina la Yesu aliye hai, kama lile wingu lililowafunika wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika Misri, in Jesus mighty name. Hekima ichague kukaa kwangu na kwao. Hekima ichague kukaa kwangu na kwao. Hila nizijue, nijue na kuzikwepa. Hila zote tuzijue na tujue wote namna ya kuzikwepa na kuziepuka. Kuna faida gani nifundishe wasinielewe? Kuna faida gani nifundishe wasielewe? Nikifundisha wasikie, waelewe, waelimike, waokolewe, wapende, walindwe, wabariki. E Mungu wangu, siri za ufalme wa mbinguni tuzijue, e Bwana. Libarikiwe jina lako Mungu wa majeshi kwa sala hizo za dakika chache, maana ni Roho wako atendaye kazi. Kila roho yatoka kwako, nayo ni roho. Neema yoyote ni roho, ni kama malaika na anaweza kupelekwa popote kulingana na yule amtoae. Amani iwe kwenu, na waachieni amani kae kwenu. Nalikuja ili muwe na amani, kisha muwe nao tele. Nami ninakupa amani. Bwana aliniletea amani ili ikae kwangu, nami ninakupa amani. Amani ikae sana kwako katika jina la Yesu aliye hai. Barikiwa mtumishi wa Bwana. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Wakati ule Yesu amewatuma mitume wake akasema, enendeni wawili wawili mkaingie nyumba mtakayoingia, msitoke kati ya nyumba na nyumba, lakini mtakapoingia katika nyumba semeni amani iwe kwenu. Akawa mwana wa amani humo, amani yenu itawakalia, lakini kama hayumo, amani yenu itawarudia ninyi. Kwa hiyo anatufundisha kuwa kumbe neema hizi unaweza ukazigawa kwa watu ambao wanaelewa neno. Wale waana wa neema hizo, hizo neema zitakaa ndani yao. Jina la Bwana libarikiwe. Nami ninakubariki wewe kuwa na neema ya uzima, kuwa na neema ya kupona, kuwa na neema ya kubarikiwa, favor na kibali. Zile mbegu mbaya za yule adui mwovu, giza, tamaa, viungo vya kimwili vya kidunia vife, ambavyo ndivyo tabia mbaya, katika jina la Yesu aliye hai. Mfumo mzima wa uharibifu ndani yako ninauharibu kwa jina la Yesu. Ulale chini kama ukuta wa Yeriko in Jesus mighty name, nawe ufanyike uzuri. Gorofa la mambo mema uanze kujengwa ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Yesu alikuja akanipa amani, nami hiyo amani ninawapa ninyi. Muwe na amani na mlindwe na jina la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Limebarikiwa jina la Bwana kwa ajili yenu. E Baba, ninakushukuru, ninasema asante.
Najua umewalinda wote, hakuna maharibifu yatakayojiinua juu ya huduma hii. In Jesus mighty name. Amen. Ya kutamani, oh, roho yangu yaona kiu, oh, kama ayala atamotavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke mahali unapo, rejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke mahali unawe, urejeshe raha ya wokovu. Baba yangu ya kutamani.